Na sisi hapa tumefanya toba tangu Jumapili. Ile dhambi uliyoitubia, angalia, mwambie jirani yako angalia. Mwambie kuwa makini. Mwambie usitende dhambi tena. Kwa sababu ukitenda dhambi, matokeo yake ni mambo mabaya zaidi kuliko yale uliyokuwa unayapitia. Sasa wengi huwa hatujui, tunachukulia hivi vitu rahisi rahisi tu, tunachukulia hivi vitu vya kawaida tu. Kama umetubia dhambi ya uongo, aise, jitahidi usiwe muongo tena, kwa sababu inawezekana kwa toba tuliyofanya Mungu amesikia, Mungu amekurehemu. Haleluya. Sasa unaporudia, hali inakuwa mbaya zaidi kwako, maisha yanakuwa mabaya zaidi kwako, hali ya kiuchumi itakuwa mbaya zaidi kwako, wala hautajua kwa nini napitia shida. Matokeo yake utaanza kulaumu, hawa wanatuleteaga semina, mbona tumetubu? Tuliambiwa tukitubu tutapokea uzima, tutakuwa na mambo mazuri, mbona hakuna kitu? Rudi angalia, umerudia lile kosa. Na mimi niliwaambia ile mithali yetu ya 28:13, afichaye dhambi zake hatafanikiwa, bali aziungamaye na kuziacha. Ndio hiki anachosema hapa Yesu kwamba sikiliza, uwezo wa kuponya ninao. Haleluya, watu wa Mungu. Yesu uwezo wa kutuinua anao, uwezo wa kutufungua kiuchumi anao, uwezo wa kutufungua kila mahali tulikofungwa anao, lakini anasema tusitende dhambi tena, kwa sababu tunapotenda dhambi tunaikaza ile hukumu. Kwa hiyo unakuwa huvuki, unakuwa usogei. Semina zitakuja, maombi yatakuja, ibada zitakuja, mahubiri yatakuja, hautabadilika, hautachomoka. Kwa nini? Dhambi ya mazoea. Kumbuka nilisema ile siku kwamba jamani, kuna watu wamezoelea dhambi. Huyo mtu usitarajie kwake atapata kitu chema, haiwezekani. Yesu anamwambia huyu mtu, umepona mwili ndio, umepona uchumi ndio, umepona afya yako ndio, lakini sasa shughulika na chanzo cha tatizo. Chanzo cha tatizo ulilonalo sio watu. Chanzo cha tatizo ulilonalo ni dhambi. Na anamwambia hii dhambi ukiirudia hali yako itakuwa mbaya zaidi. Yaani natamani sijui hata niseme kwa lugha gani mtu mmoja anielewe. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie mwenzako dhambi ni dhambi. Unaporudia hali inakuwa mbaya kwako. Lakini watu hatujui, si ndio eh? Wiki hili tuko hapa kujifunza kuona hili jambo kwamba kama mwaka jana nilitubia umbea, mwaka huu tena nimerudia. Mungu haangalii, anachoangalia si ulitubu, nilikusamehe, sasa umerudia na kaza hukumu. Bwana asifiwe. Tumejifunza hapa habari ya utoaji wa sadaka kwa uaminifu, hasa sadaka ya fungu la 10. Wote tumesikia, si ndio watu wa Mungu eh? Na tumetubu. Lakini utakaporudia tena lile jambo, unafunga milango ya baraka mara mbili ya pale. Kwa hiyo baadaye unaweza ukaona neno halina nguvu kwako, neno halikusaidii kwako, kumbe lina nguvu, linatenda kazi na halijawahi kuchuja na halitachuja. Haleluya! Lakini shida ni kurudia rudia kosa. Amina, watu wa Mungu. Shida ni nini? Kurudia rudia kosa. Kwa hiyo cha kwanza, tambua udhaifu wako na uushughulikie. Tambua udhaifu wako alafu shughulika nao. Udhaifu wangu mimi ni zinaa, siwezi kujizuia kwenye hilo jambo, shughulikia hilo jambo. Udhaifu wangu mimi ni tamaa, tamaa mbaya. Mwambie Baba, huu ni udhaifu. Udhaifu wangu mimi ni chuki. Sipendi kuona mtu amefanikiwa, sipendi kuona mtu hata amevaa kanguo kake kazuri, sitaki, nasikia wivu moyoni. Sipendi kuona mtu anapiga hatua ili anizidi mimi. Huo ni udhaifu, hiyo ni dhambi. Inaweza isikufunge wewe, itafunga watoto wako kwa sababu ya roho ya chuki. Yaani kuna vifungo vingine sisi wenyewe tu. Ndio maana hao wanamuuliza, nani ametenda dhambi?
Ni wazazi au ni yeye mwenyewe? Kwa sababu wanajua habari ya magonjwa ya namna hiyo hayaji hivi hivi, yanakuja na dhambi ndani yake, yanakuja na mauti ndani yake. Kumbuka tulisema mshahara wa dhambi ni mauti. Kwa hiyo kama mshahara wa dhambi ni mauti, hawa nao wanaona haya magonjwa na mateso ya huyu mtu ni dhambi. Hawajui njia nyingine. Mimi nawafurahia sana, hawajui njia nyingine. Kushindwa kwako kusonga mbele, tafakari njia zako. Kushindwa kwako kwenda mbele, tafakari njia za wazazi wako. Leo nataka tusogee kidogo, tuanze kuona familia, mifumo ya familia tulikotoka, dhambi zilizofanywa na wazazi, dhambi zilizofanywa na waliotutangulia zimeinua adhabu ya mauti, zimeinua adhabu ya mauti, zimeipa uhalali mauti fanya kazi kwenye maisha yetu. Uovu au dhambi ndani ya familia huwa una kawaida ya kutoa uhalali kwa adui kumfunga mtu. Narudia hiyo sentensi. Uovu au dhambi ndani ya familia huwa ina kawaida ya kutoa uhalali kwa adui kumfunga mtu. Kwa hiyo unaweza ukajikuta hapo kifungo unachopambana nacho ni dhambi tu aliyofanya baba, dhambi tu aliyofanya mama. Kuna wakati mwingine wazazi anaweza wakapata ujauzito, huyu mtoto mwingine bado mdogo, wanaamua kuharibu ile mimba. Wacha tukaitoe ili tusije tukaaibika. Ile mimba watu wanapambana kuitoa, halafu inagoma kutoka, mwisho inakuwa, mwisho mtoto anazaliwa. Yule mtoto kwa sababu mauti ilishatangazwa kwake, atatembea na hiyo mauti tu. Halafu ye hajui, mbona kila ninachofanya hakiendi? Mbona nikienda shule hamna kitu? Mbona kwenye kazi hamna kitu? Nimepata mchumba naye ananikataa, mara huyu naye kanikataa. Yaani hakuna kinachoenda kwako, kila unachokamata ni mauti. Inawezekana kwa sababu wazazi hawawezi kukwambia afichaye dhambi zake hatafanikiwa. Kwenye hilo eneo pia nimeshavusha watu, kaambia jamani, kuna tangazo lilitoka kwa wazazi, walitaka kuharibu hii mimba ya kwako, lakini ikashindikana, na matokeo umezaliwa, umekuwa. Ndio maana kila kitu hakiendi. Hebu tutubie hiyo dhambi. Tunapoingia kuitubia, yule mtu anafunguliwa. Sijui kama unanielewa. Umenielewa mtu wa Mungu? Sasa hii jambo iwe unajua ama haujui, haiondoi huo uhalali wa hicho kifungo. Yaani mimi niwe najua ama sijui, haiondoi uhalali wa kile kifungo. Itakubana tu, itakutesa tu. Na ndio maana tuko hapa watu, oh, ameolewa leo, ameachika, ana uchungu wa yule mume, aliniacha, alinionea, alikuwa na wanawake. Wewe umebeba mauti. Kuna dhambi inayotembea na wewe haijawahi kushughulikiwa. Ndio maana nikiwaambia habari ya toba, nyinyi mnatubu kama vile kawaida tu. Kasirikia, kwa nini naishi haya maisha? Kwa nini hali iko kwangu? Umepata hii neema, tengeneza. Tubia vya kwako, nenda mpaka huko ulikotoka, mwambie Baba, mimi sijui kwa nini napata hii shida, kwa nini hii mauti imeng'ang'ana na mimi, kwa nini aina ya maisha haya? Kwa sababu hii ina kazi ya kufanya mambo yafuatayo: kufunga maeneo ya muhimu kwenye maisha yetu. Inaweza ikazuia kufika kwenye hatua fulani kwenye maisha. Dhambi iliyofanywa na wazazi. Hii dhambi ya kimfumo ya familia inaweza kuachilia ulevi kwenye familia. Huyu naye hasikii na ulevi wake. Sio yeye. Dhambi ilishafanywa na wazazi. Yeye anapokea mshahara tu.
Haleluya. Hey, mwanangu mlevi jamani, yaani hata sijui nafanyaje. Yaani usipige kelele, usilie, tubia dhambi zako wewe. Inawezekana na wewe ulikunywa ukapata neema ukaacha, uliacha tu lakini ukutubia. Inawezekana, inaweza ikaachilia mambo ya zinaa kwenye familia. Watoto wakawa wazinzi kweli kweli. Jamani wale watoto, jamani ile familia haifai hata kuoa, haifai hata kuolewa. Kuna dhambi, huo ni mshahara. Mwambie mwenzako huo ni mshahara. Haleluya. Lakini familia pia inaweza ikawa na magonjwa ya kufanana. Yaani ugonjwa, ugonjwa, ugonjwa ule ule. Wazazi wakifanya dhambi, mshahara watapokea watoto, mshahara watapokea wajukuu, mshahara watapokea vizazi vingine. Mnakuwa na vifo vya ghafla, vifo vya kufanana, vifo au magonjwa yasiyoeleweka, ajali za mara kwa mara. Fumba na kufumbua, kagongwa na bodaboda, kafa, kavunjika mguu, kafanya hiki. Nyinyi tu hizo balaa. Kwa nini? Kuna dhambi mahali inasubiri toba. Dhambi ina kawaida ya kusimamisha mauti kama malipo ya haki katikati ya malango ya familia. Katikati ya malango ya familia. Anaweza akainuliwa mmoja, ni neema tu, lakini huyu naye hana amani, hana raha. Unakulaje wenzako awali? Unasongaje mbele wenzako wako nyuma? Kwa hiyo unapambana, kila unachokipata mnanyang'anyana. Kumbe Mungu kwa neema aliyokupa ungefika mbali. Haleluya. Tufanye nini basi? Tubaki na hiyo hali hivyo hivyo au tufanyeje? Ndio swali langu na mimi kwako. Tufanye nini basi watu wa Mungu? Kama hali ndio hii kwamba dhambi imesimamisha mauti kama malipo ya haki katika malango ya nyumba yetu. Hakuna kufanikiwa, hakuna kuolewa. Tukiolewa tunaachika, tukioa tunaacha. Hakuna kudumu kwenye ndoa, hakuna kudumu kwenye kazi. Utapata ajira ndio, ni ya muda tu, hata ukipata haikusaidii. Je, tufanye nini? Bwana Yesu asifiwe. Tufanye nini? Toba juu ya dhambi zilizofanywa na waliotutangulia ni ya muhimu. Amen. Toba juu ya dhambi zilizofanywa na waliotutangulia ni ya muhimu sana. Hebu wale wanaoandika, andika Petro wa kwanza. Petro wa kwanza mlango wa kwanza mstari wa 18 na wa 19. Biblia inasema, nanyi mfahamu kwamba mlikombolewa si kwa vitu viharibikavyo, kwa fedha au dhahabu, mpate kutoka katika mwenendo wenu usiofaa mlioupokea kwa baba zenu, bali kwa damu ya thamani kama ya mwana kondoo asiye na ila, asiye na waa, yaani ya Kristo. Tutakombolewa na damu ya Yesu tu. Tulishakombolewa na damu ya Yesu tu, ili tutoke katika mwenendo na tabia na maisha tuliyoyapokea kutoka kwa baba zetu. Amen.